Shalom shalom Tanzania, naitwa Emmanuel MBASHA, ukipenda unaweza ukaniita Imbasha. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, nikiwa kama baba na mlezi wa kiroho wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili Tanzania na mlezi mkuu. Nina neno la kuongea kwa kuwa muda mrefu nilikuwa sijaongea kutokana na klipu ambazo zilikuwa zina trendi za hapa na pale kuhusiana na dada yetu mpendwa Rose Muhando. Wote mnamjua, lakini nina jambo zuri la kuongea kama baba na mlezi wa kiroho wa waimbaji wa nyimbo za Injili wote Tanzania. Napenda kutoa habari njema ni kwamba nimetuma vijana Kenya kwa ajili ya kushughulikia swala letu la dada yetu mpendwa, na tulikaa wengi kama kamati. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba my sister Rose Muhando anaendelea vizuri. Tumeongea na waimbaji wenzetu ambao wako nchini Kenya. Wanashughulikia swala hili vizuri, na nimetuma vijana kwa ajili ya kwenda kumchukua dada yetu Rose Muhando, na hivi punde ataletwa Tanzania na tutajua yale yote ambayo alikuwa anaendelea, na kama ni mdhaifu kiafya basi tuna wataalamu ambao wametoka India ambao wanaweza wakamshughulikia kuangalia yale majeraha ambayo tumeyaona, watamshughulikia. Lakini pia kama atakuwa na tatizo la kiuchumi, kuna sehemu ameyumba kama ambavyo tumesikia kwenye klipu, nadhani tutawashirikisha Watanzania tuone ni namna gani ambavyo tunaweza tukamsaidia dada yetu mpendwa. Lakini yote kwa yote, tunawashukuru Watanzania wote kwa kumuombea my sister, kwa kumuombea mpendwa wetu Rose Muhando. Mungu awabariki sana. Pia nawashukuru sana kwa upendo wenu mkuu mliouonyesha kwa dada yetu. Kila mtu ameguswa kwa namna yake kulingana na klipu ambazo zilikuwa zina trendi. Mungu awabariki sana. Tunampenda, tuendelee kumpenda, tuendelee kuonyesha moyo wa upendo kwa Rose Muhando kama ambavyo siku zote tumekuwa tukimpenda. My sister Rose Muhando, timu yote iliyopo nyuma, tunakupenda sana. Watanzania tunakupenda sana, tunakuombea sana. Karibu nyumbani Tanzania.